Kwa nimetokea Kongo, narudi Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nashuka mlima Pipeline nikiwa taratibu kabisa, mara ghafla ndio ikatokea hii gari ya Kizambia ikaigonga gari ya nyuma yangu. Baada ya kuigonga gari ya nyuma yangu, ikaja ikaipita ikaigonga gari ya Meru, ikapita, ndio ikasukumwa na gari ya Meru, ikaja mimi ikanigonga na mimi, ndio ikanishusha bondeni huku. Kwa hiyo ndio kama unavyoona nimeshushwa bondeni huku. Yaani hiyo gari ya mbele ya Kizambia ndio ilionishusha huku bondeni huku.
Ni kwamba huyu gari ambayo imeungua hii ilikuwa imefeli breki. Ile kukwepa akawa ameingia upande wa pili, gari wakati zinapanda. Sasa kulingana na baba yetu hii changamoto ni finyu kutoka pale juu ina njia tatu. Kufika hapa njia tatu zinakufa na baki njia mbili. Kwa hiyo kufika hapa akawa ameshindwa jinsi ya kupita. Kutoka gari zile zinapanda, yeye ndo anashuka alafu muongoza na malori. Akaipiga gari nyingine hii ikaingia mtaroni, akakwepa akapita katikati kati ya tenki ya mafuta na tenki ile nyingine ambayo ilikuwa inapanda. Kwa alivyopita kwa mbele akaja kuchepuka ndio akaingia huku pembeni. Ombi kubwa kwa serikali yetu ijaribu kutanua hii barabara iwe njia hata tatu. Sababu kutoka kule ni njia tatu, lakini kufika maeneo haya hapa inakuja inakufa na baki njia mbili. Kwa hiyo changamoto kubwa, ajali kubwa ni hii njia tatu inakuja inafia hapa na baki njia mbili, ndio madereva wanashindwa kuicontrol gari, wanakuja wanagongana. Changamoto ni kufinya barabara hapa, njia moja inakufa na baki mbili. Kwa hiyo angalau hii njia tatu ingetanua hadi pale parking pale chini Shamwengo ingesaidia sana.
Barabara angalau itanuliwe hata barabara tatu au nne, hata kama mtu ameferiwa huko angalau apate sehemu hata ya kujiokoa. Sio kuleta madhara kwa wananchi na rasilimali za nani za hata mizigo isikwame, maana ikipata ajali mzigo tayari umeshakwama tayari, huendi kokote. Lakini tena kama ikisha tanuliwa barabara angalau yani naye anajiokoa, anaokoa maisha yake. Sasa kama barabara ikiwa finyu, na maana anashindwa sehemu ya kujiokoa. Ila serikali ingeliona ili ingetanua barabara hata nne au tatu ingesaidia sana.
Kwa majina naitwa mrakibu mwandamizi wa zimamoto na uokoaji Malumbo Abson Ngata, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya. Leo mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 3 na dakika 32 asubuhi tuliweza kupata taarifa ya uwepo wa tukio la ajali katika mtaa wa Inyara maeneo ya Pipeline au maarufu kama mlima wa Pipeline, ambako jeshi la zimamoto na uokoaji liliweza kufika eneo la tukio na kuona kweli kulikuwa kuna tukio la gari ambalo lilikuwa linawaka moto, na gari hilo lilikuwa lina namba za usajili AIE 7972 ZM ambayo ilikuwa ni kibin likivuta tela lenye namba AIE 7987 ZM ambayo lilikuwa limebeba shehena ya kopa likitokea nchini Zambia kuelekea jijini Dar es Salaam. Chanzo cha ajali hiyo ambapo pakasababisha moto ni kufeli kwa breki kwa gari hili ambayo nimetaja namba zake hapa, lilikuwa limebeba shehena ya kopa likitokea nchini Zambia kuelekea Dar es Salaam. Lilipofika maeneo ya hiyo pipeline, tunafahamu kuna mlima mkali pale, kwa breki ziliweza kufeli na kusababisha kugonga magari mengine manne maroli yaliyokuwa yanatumia barabara pale. Madhara yaliyotokea kutokana na tatizo hilo ni hilo gari ambalo lilikuwa limebeba kopa ambalo liligonga magari menzake kuweza kuungua kibini yake yote, lakini mzigo ambao ulikuwa umebeba ambao ni shehena ya kopa wenyewe haukuweza kupata madhara yoyote. Na nishukuru sana kwa kushirikiana na jeshi zetu, jeshi la polisi waliweza kuimarisha ulinzi pale na kuhakikisha kwamba mzigo ule wote wa kopa ulikuwa uko salama na madhara na kubaki tu kuungua kwa kibini ambayo ndio iliyokuwa inavuta lile tela. Lakini pia dereva ambaye hakuweza kufahamika mara moja jina lake, na yeye aliweza kujeruhiwa na kukimbizwa kwenye kituo cha afya cha jirani cha Shemwengo ambacho ndicho ambapo alikuwa anaenda kupatia huduma. Na kwa ujumla hakuna madhara ya kifo zaidi ya hayo madhara ambayo nasema gari kuungua pamoja na magari mengine ambayo yalisababisha kugonga. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, niombe, kumekuwa kuna ajali nyingi zinatokea, basi zikitokea taarifa ajali kama hizo, uwe mpita njia unapita, msamaria mwema, toa taarifa kwa kupitia namba yetu ya bure ambayo ni 114. Namba hii ni bure na inapatikana masaa 24 ili tuweze kutoa msaada kuweza kunusuru maisha na mali za Watanzania wenzetu.